Baada ya Diamond Platnumz kudai kwamba anataka kuwasajili washindi wa BSS, yani mshindi wa kwanza na mshindi wa pili kwenye record label yake ya WCB Wasafi, basi wadau wanadai kwamba Diamond hawezi kusaini vijana waliotoka BSS, huku akiwa na kumbukumbu ya kumsajili mwanamuziki ambaye alitoka BSS huku akiwa hajashinda kabisa, ambapo Harmonize alikuwa BSS. Baada ya kuona ameshinda akaungana, ameshindwa akaungana na Diamond Platnumz. Hata hivyo Master J anasema Diamond hajui kuimba. Sasa itakuwaje kama Diamond akichukua vijana wa BSS wakati hajui kuimba? Yani Harmonize baada ya kushindwa kwenye BSS aliweza kukaa takriban miaka 4 WCB Wasafi akiwa anafundishwa mziki kwa mujibu wa Master J, huku akidai kwamba wakati amekaa miaka 4 basi ndipo ambapo akaweza kutoka na ngoma ya Yola. Lakini safari Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye fainali za BSS za mwaka 2025 basi aliweza kuwapa shavu hilo madogo au kwa kudai kwamba anataka wasajili kwenye lebo yake wote wawili, huku wadau wakidai kwamba kama Diamond anataka kuwasajili wote wawili basi itakuwa ni ngumu sana, kwa kuwa kwa mjibu wa tathmini na maoni ya Master J ambaye alikuwa ni chief judge, anadai kwamba Diamond Platnumz mwenyewe hajui kuimba, kwa hiyo itakuwaje kama atachukua madogo alitoka BSS?